إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه به ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، فلما بعد عما قبل فلله الأمر من قبل ومن بعد. من أين أبدأ؟ كيف أبدأ؟ من أين أبدأ والمحامد كلها لك يا مهيمن، يا مهيمن، يا مصور، يا صمد، يا عظيم الفضل، يا عظيم الجنات. من أين أبدأ؟ وهو الذي مدح نفسه قبل أن يتهمه المادحون، ووصف نفسه قبل أن يصفه الواصفون، وأثنى على نفسه قبل أن يثني عليه المثنون. كيف أبدأ؟ الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله على تمام المنة، الحمد لله بالكتاب والسنة، الحمد لله على نعمة الإسلام وتواتر الإنعام وتوالت الفضائل، عم نواله، عظمت أفعاله، تمت أقعال. يا غافلا عن إله الكون يا لاهي، يا غافلا عن إله الكون يا لاهي، تعيش عمرك كالحيران كالصاهي. ارجع إلى الله، ارجع إلى الله، ارجع إلى الله، ارجع إلى الله واقصد بابه بكرم. والله والله لا تلقى سوى الله، والله والله لا تلقى سوى الله. من قبله فهو المقبول، من عارضه فهو المقبول. فوالله لسنا من تذاق السلطان، وصار كتاب الحب بالدم يكتب، وصرنا على الأجفان نمشي محبة، على النار نشوى، على الجمر نصحب. لما بلغت ما تستحق جحودنا، فقلنا لولا المشقة المذنب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أصابع الذنوب تشير إلى الغفار، ألسنة الفقر تنجو الغني، أكف الضعف ترفع للقوي. إن قدست أو سبحت أو مدحت، فهو الذي على صغر سني أنفقني وعلمني. اللهم إني أعظم الإنسان وعمله على صدري وأرعى جبهتي على الأرض عبدك. يا الله سلم وجهي لك، يا الله خشي السمع والبصر لك، يا الله بل ركبتي لك، يا الله اتجع النفس إليك، يا الله كمل توكل إليك، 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 وإلا لا تشد الرقائب، ومنك وإلا فالمؤمل غائب، وفيك وإلا فالغرام مضيع، وعنك وإلا فالمحدث كاذب. وأشهد أن محمدا عبدك ورسولك، النبي الخاتم والإمام المعصوم، الأسوة الحسنة والقدوة المثلى، شرف الحواضر والبوادي، زينة النوادي، هو محابي وحفظ الحادي يا طريدا يا طريدا يا طريدا يا طريدا ملأ الدنيا اسمه وغدا لحنا على كل الشفاء وغدا زهرته أسطورة تتلقاها عروات مع الرواه. أما بعد، إخوة الإسلام، عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada na rehma kipenzi cha umma ambaye yeye siyo mwingine ila yeye ni Habibi Muhammadi, Habibi Muhammadi. Sallu ala nabi. Zangu katika imani, mada yangu ya muda huu nitazungumzia kama Allah subhanahu wa ta'ala fi nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam sifatu ljamali walkamali albashari. Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya vyote kwa nabii wake Nabii Muhammad, sifatu ljamali, sifa zote nzuri, walkamali, za ukamilifu, albashari, zenye kubashiria. Ya ikhwata liman, enyi ndugu zangu katika imani, kwa nini sisi tusimtakase Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Laqad zakka Allahu ta'ala nabiyina, wakati Allah amemtakasa nabii wake tazkiyatan, utakaso ambao ma zakkaha li ahadi min alkhalq, hakuwahi kumtakasa yeyote katika viumbe wake. Ya ikhwata liman, enyi ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala amemtakasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi aqlihi faqal ma dhalla sahibukum wama ghawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah tabaraka wa taala anasema ma dhalla sahibukum wama ghawa, ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea mtu wenu na wala hakukosea Mtume Muhammad. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakupotea. Hakupotea maana yake nini? Yaani hakuwa katika makundi ya watu waovu, watu wenye kumaasi Allah tabaraka wa taala. Maana ya kumaasi Allah tabaraka wa taala kama ulevi, kamari, ulevi, kamari, riba, kula riba, uzinifu, shirki, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa katika makundi ambayo yanacheza kamari, yanakula riba, ulevi, makundi ya zinaa, makundi ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Mtume hakuwa katika makundi yale. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anaeleza Mtume hakukosea, hakukosea. Maana ya Kosea. Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye hakosei ovyo ovyo tu. Hapana. Mtume ni binadamu kama sisi, lakini si binadamu wa kawaida.
Swaliwa sana Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala
Ni binadamu kama sisi hapa, lakini si binadamu wa kawaida. Kwanza Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
tangu udogoni mwake hadi ujana wake hadi katika utu uzima wake, Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
hakuwa mwenye kufanya maasi. Mtume hakuwa mwenye kumkufuru Allah, hakuwa mwenye kumshirikisha Allah. Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
alijulikana kwa sifa alizopewa na jamaa zake. Mtume Muhammad aliitwa Sadiqul Yamini Mtume, na Mtume Muhammad alikuwa na sifa, tena sifa zenyewe nzuri.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu
Mtume Muhammad alikuwa na haya. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkweli mwaminifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wenyewe walikuwa wakimfanya kama benki. Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
walikuwa wakimfanya kama benki. Vitu vyao vyote anamwambia, bwana wewe tunakuamini bwana, wewe ndio Sadiqul Amin, tutunzie hivi bwana. Mtume anawatunzia vizuri, wenyewe wakija wakitaka kuchukua, Mtume anawagea, anawapa Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na ndio maana Mtume Muhammad alikuwa akiheshimiwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiheshimiwa, alikuwa akipendwa mapenzi, alikuwa akipendwa mapenzi zaidi. Mtume alikuwa akipendwa, jamaa zake walikuwa wakimpenda, na kuna maajabu yalitokea kabla ya mtume kupewa utume.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa
Kuna maajabu yalitokea kabla ya yeye kupewa utume. Ni maajabu mengi yametokea, lakini mimi nitaelezea moja inshallah. Sema inshallah, sema inshallah. Maajabu yapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari yake ya pili hadi Sham, Mtume wakati alipotoka Sham, wakati sasa anaenda Maka, kipindi Mtume alikuwa hajapewa utume. Katika safari ile yake ya pili hadi Sham, kuna maajabu yalitokea. Kiwingu kilimziba Mtume Muhammad ili kimkinge na jua, kwa sababu zamani jua lilikuwa ni kali, si kama sasa hivi.
sallallahu alaihi wasallam.
Zamani jua lilikuwa ni kali kweli kweli. Kwa hiyo Allah akajalia juu ya mtume kiwingu kikawa chenye kumziba Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Nuru ala nur.
Bibi Khadija wakati mtume amekingwa na kiwingu, alikuwa anamuona, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndiyo ikawa sababu ya yeye kumuoa Bibi Khadija, na alilea watoto sita ambao ni Abdullahi, Qasim, Fatima, Zainabu, Ruqayya wa Ummu Kulthum. Sita hao wametimia. Lakini Bibi Khadija yeye kama yeye alikuwa na watoto saba. Mmoja anaitwa Hala, Msafara huu. Aliwatuma masahaba waende katika hiyo Misri, katika nchi ya Misri, wamlinganie mfalme wa Misri. Kundi la masahaba wakaenda kule wakamlingania mfalme wa Misri. Walipoondoka masahaba, mfalme wa Misri akawaita watu wake,